Na mtazamaji wa Global TV, leo Februari 23 ya mwaka 2019 kutoka hapa Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, na hatimaye tumemaliza ile pressure ambayo ilikuwepo katika ZIFF 2019, sinema zetu 2019. Tayari imeshajulikana best actor, best actress na mambo yameenda kama ambavyo yalitakiwa kwenda, na of course nitoe hongera kwa kila mmoja ambaye amefanikiwa kuchukua tuzo kwa upande wake kwenye sehemu ambayo alistahili kuchukua hiyo tuzo. Lakini huwaga hizi mambo haziendi hivi hivi, kuna kuwa na performances huwa zinafanyika, watu kwa ajili ya kuburudika, kuenjoy. Haitokuwa vizuri ukampandisha mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukamaliza, lakini watu wakashindwa kuenjoy kwa good music. Sasa hii crew ya watu ambao wananizunguka wanaitwa SITI & THE BAND kutoka Zanzibar. Sijui imekuwaje wakapanda boti wakaja Dar es Salaam, wakaja ZIFF leo. Nataka nipige nao story moja moja. Madam, mambo mzima?
Poa, mzima sana.
Naitwa nani?
Amina Siti Amina.
Amina Siti Amina.
Jina langu hasa ni Amina, lakini msanii Siti Amina.
Mbali na usanii kwenye SITI & THE BAND unasimama kama nani?
Kama lead singer, na ud player, alafu pia ni kiongozi.
Okay, kiongozi.
Yeah.
Kiongozi kwa maana ya CEO, kwa maana ya mwenyekiti, katibu, organizer.
Kama katibu, yani mtendaji.
Okay. Dada, mambo?
Poa.
Salamu aleikum.
Waalaikumsalam.
Naitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Huyo tu Rahma. Eti kuna tofauti gani kati ya Rama na Rahma?
Nipo Rahma ya Rahma.
We mbali na usanii unasimama kama nani kwenye SITI & THE BAND?
Itapela. Itapela.
Hazina. Tuonana baadaye tukimaliza interview. Kaka, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Poa, uko poa?
Kama kawa baba.
Nani?
Naitwa Razaki.
Razaki. Na wewe unaimba then una uongozi pia unaimba tu.
Mimi ni mpiga kinanda alafu vile vile ni director wa bendi. Yaani mimi ndo na muziki yote, yani nasimamia swala hilo hapa, yani kwenye masuala ya kupiga. Mimi napiga ngoma pia vile vile yani.
Okay. Brother hapa.
Bana, mimi naitwa Gora au penda naitwa Gora Gora. Ni mpiga kanuni katika SITI & THE BAND.
James.
James.
Yeah.
James, wewe ni unapiga nini ama unaimba unafanya nini?
Mimi napiga drum.
Drum.
Jimmy the drummer mwenyewe.
Brother hapa, mwili mkubwa.
Mimi bwana naitwa Sam Groove na kifaa nachokipiga nacho kikubwa kama mwili wangu. Mimi napiga gitaa la bass, yani lile lina sauti nzito.
Mziki ambao mnafanya, sawa, unaitwa tuweke kwenye mziki wa namna gani? Nimeusikiliza nimeshindwa kuweka iwe taarabu iwe nini, niambie ni mziki wa namna gani?
Yani huo ni fusion tunaufanya. Tumejaribu kuchukua mziki wa tradition zetu za Zanzibar especially kama taarab, ngoma za asili, tukauleta kwenye usasa, tukachagua miziki aina tofauti ya usasa, tukasema acha tuone tuchanganye kitu gani kitatokea. Na lengo kuu ni kuinspire yani new generation na kupeleka mziki wa Tanzania ufike mbali kwa kuufanya live na kuchukua cha kwetu, kwa sababu kinachokufanya ufike mbali ni kuwa wa pekee. Kinachokufanya uwe wa pekee ni kupenda utamaduni wako.
Rasmi mwaka gani na mkaanza kufanya kazi?
Yani sisi kiukweli tumesoma pamoja katika tumesoma mziki pamoja kwenye chuo cha pekee Zanzibar, DCMA. Baada ya kumaliza kusoma tukasema aha, sasa acha tuanze kazi rasmi. Kwa hiyo tumesoma kitambo, ni kumaliza tukaanza kidogo kidogo, SITI & THE BAND ikaanza kukua mpaka imefikia hapa. Tokea kama kwenye 2015, 16 mpaka kuwa rasmi kwenye 16, 17.
Yeah.
18 ndio ikachanganya mpaka hii 19.
Kipi ambacho kimepelekea mkapanda boti mkaamua kufika hapa leo? Ilikuwa ni mwaliko ama mlikuja kwa njia gani? Ilikuwaje mpaka mkafika hapa?
Yani huu ni mwaliko rasmi. Walituona wenyewe wa Azam walivyokuja kwenye, ulitokea ile ya tourism show, wakatuona wenyewe, alafu pia kwenye ZIFF walituona pia ya mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ikasababisha wakasema mwaka huu kwenye tunzo lazima tufike hapa.
Pia kwenye mziki ambao mnaufanya huwa una ugumu gani? Nini huwa changamoto huwa mnaiface sana kwenye mziki wenu?
Hasa changamoto tunaiface, tunafanya cha ukweli. Unajua kufanya mtu cha ukweli kwamba huu ndo ukweli. Alafu ile support tunapata support kutoka watu wa nje zaidi international kuliko local, ambacho kiukweli kinaumiza. Mtu anaambua mcheza kwao utunzwa, tunategemea tuanze kupata support kutoka nyumbani. Na kwa nini nyumbani wanapenda mziki vitu vya nje baada ya kupenda vya kwao? Wewe unafanya cha kwenu unapendwa nje kuliko kwenu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kwangu mimi hasa.
Bass. Unapopiga gitaa ya bass ya aina ya mziki ambao mnaufanya, ina tofauti gani na kupiga gitaa ya bass ya mziki mwingine?
Utofauti uliokuwepo sababu sisi stage tunayofanya ni tuna fuse, tunajaribu kuangalia ile traditional, tunafanya hii traditional taarab na modern. Sasa tuna fuse vitu viwili kwa wakati mmoja, afa kinazaliwa kitu ambacho kinaitwa fusion. Aha, ndio utofauti mkubwa ambapo upo nikipiga miziki mingine na nikipiga hii kitu ambayo tunaishi sisi hapo.
Unapopiga drum, sawa, unapiga drum, umekaza mguu, feelings zimepanda, una enjoy na mziki mzuri, huwa inakutesa yule ambaye unategemea imbe vizuri alafu siku akawa na mood mbaya alafu akafanya vibaya, huwa inakutesa kwa wewe mpiga drum, ama drum haihusiana na sauti?
No, bwana, yani inatesa. Niseme tu ukweli. Inaweza ikanitesa sometime, lakini yani naweza nikajitahidi kuokoa, yani nikajitahidi kuziba kile kitu, lakini inside kinaumiza. Yani kwamba kwa mfano mtu labda unapiga kwenye timing labda, alafu yeye anaimba off timing. Yani da, yani ni inakuwa ni B4 tunasemaga. Inakuwa ni B sana. Yani inanipa tabu mimi ambaye nimekamata ule mwendo. Yani upo hapa, alafu mtu anapiga haleluya, yani haiwezekani, inakuwa B.
Ukitaka kurekebisha jambo unaambiwa akili kwanza, alafu utaambiwa kwamba hela, lakini hela ni muhimu sana kwenye kurekebisha jambo lolote sana. Mweka hazina, sogea karibu. Wewe unatunza hela, sawa? Niambie, unadhani Zifu warekebishe nini kwenye hichi ambacho nyinyi mnakifanya ili muweze kufanya kizuri zaidi?
Warekebishe nini? Warekebishe sauni jukwaa pale. Mara hiyo kidogo wamejitahidi ila.
Kwenye muziki ambao nyinyi mnafanya, si ndio? Ni muziki mzuri of course, lakini brother amesema kwamba nje wanapenda sana muziki ambao unafanya. Bongo tunasikilizia, tunachukulia kawaida. Kuna umuhimu wa kuwapa nafasi kwenda nje mkakaa nje, ama kuna umuhimu wa kuinvest watalii wengi wakawa wanakuja hapa kusikiliza?
Mimi nahisi ni bora tuna hicho cha kwetu ili hao watalii watapokuja tuweze kuonyesha, kwa sababu tukisema kwamba twende nje sisi tupotelee huko, kwa hiyo utamaduni wetu sisi utazidi kupotea. Kwa hiyo ni vizuri bora tuweke hapa hapa na tuwekeze hapa hapa katika miziki yetu.
Kiongozi, mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Tuna nyimbo nyingi kama zinafika album mbili, ila kwanza tumetoa moja, lakini sasa hivi tuna nyimbo usawa wa album mbili, lakini official video ni hiyo ambayo imetoka leo kwa mara ya kwanza.
Imetoka leo.
Aha.
Tunaipataje?
Yani waingie tu kwenye YouTube pale, waandike tu SITI Siti and the Band, moja kwa moja wataipata hiyo video ambayo inaitwa Nielewe nyimbo.
Okay.
Aha.
Na kwa ujumla nyinyi hapo kuwapata Siti and the Band kwenye social media?
Oh, social media zote. Mtu.
Kwa kutupata katika social media zetu, kwenye Instagram, Facebook na Twitter na YouTube pia, just waandike tu SITI Siti and the Band. SITI Siti and the Band.
Chochote ambacho unajua ni kizuri na ni kikubwa kinoma noma, huwa tunasema kwamba Primantis is for catching caps and bugs but no tiger. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash. Snash Infinity, Infinity One, Infinity Man, nyuma kamera amesimama Anton Kamonga.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.